Kristo. Asalamu alaykum. Gamba alikuwa kakaangu. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo alinipa kwa kuishi na Isaac Gamba. Nilikaa naye Mwanza na kwa muda mrefu sasa tumekaa naye Dar es Salaam, Radio 1 pale ITV tukiongozwa na Joyce Mwavile, ni MD wetu. Lakini kubwa ni kwamba kwanza nashukuru kwa kuwaona watu wote ambao wamejumuika kuja kumwaga rafiki yangu Isaac Gamba. Hili ni jambo ambalo akaniambia kwenye msiba wangu, waambie wote ambao watakuja kwamba asanteni kuja kuniaga. Kwa sababu Gamba alikuwa ni mtu wa matani sana. Siku hiyo mimi sikumjibu kitu chochote kile. Na kuna siku aliniambia, unamwona huyu MD huyu? Anamzungumzia Joyce Mwavile. Na kwambia Malipo atakuja kwenye msiba wangu. Ataniaga. Na kweli leo nimekuja, gari yangu nyuma naona na gari ya MD iko mbele. Gamba kama alivyosema wenzangu wote, kina Betty Mkwasa, Regina Asante, kama vile alikuwa ameona mbele. Lakini nataka kusema nini? Haikuwa rahisi kupokea msiba wa Isaac. Kama jinsi ambavyo kifo hakizoeleki. Hakizoeleki na hakitazoeleka. Na ndivyo hata mimi nilipokea hivyo hivyo. Lakini nashukuru katika wiki moja mbili zilizopita nilikwenda sehemu, nilikuwa sikukubali kwamba Gamba ametangulia. Lakini kuna maneno yalikuwa yananirudia ambayo niliyapokea kama wiki moja iliyopita kwenye kanisa moja la Kiluteri ambao nilikuwa kuabudu. Ulikuwa kwenye msiba kama hivi hivi, na kwa kawaida alikuwa ahubiri Askofu Malasusa, Dr. Malasusa, lakini hakuhubiri yeye, akamkaribisha askofu anaitwa Askofu Jackson wa Anglikana. Naomba ninukuu, alisema hivi, na ndiyo ambayo mimi alinifariji nilipo kifo cha Isaac. Kwa nini tunakariri mtu kufa lazima augue? Akasema ni mapokeo. Mungu anaweza kumuita mtu kwa namna yoyote ile. Watu tunasema lazima augue kidogo ili tuone kwamba aliugua. Nikakumbuka maneno ya askofu huyo, Askofu Jackson, yakanitia moyo kidogo, lakini sikuridhika. Bado niko Handeni, niko peke yangu, nakosa mtu wa kushare ambaye ananifahamu mimi na Gamba tulikuwa vipi. Kama ilivyokuwa hapa, mimi sijaomba kuzungumza, lakini wenzangu wanafahamu mimi na Gamba tulikuwa vipi. Nikaona kataa, haiwezekani kweli. Nikaanza kutafuta rafiki zangu wa DW. Lakini maneno ya Askofu Jackson yakaja tena mengine. Askofu Jackson alisema hivi. Alisema hapa duniani kuna kampuni nyingi sana za simu. Na zile kampuni za simu huwa zinatoa vifurushi. Vifurushi hivi huwa tunajiunga sisi wenyewe. Kuna kifurushi cha siku, kuna kifurushi cha wiki na kifurushi cha mwezi. Lakini bahati mbaya kuna kifurushi cha mwaka. Vifurushi hivi vya simu hizi huwa tunajiunga kwa sababu ya fedha zetu sisi wenyewe. Lakini kuna kifurushi cha maisha ambacho anatuunganisha Mungu mwenyewe. Na kwa sababu kifurushi cha anatuunganisha yeye mwenyewe, ndio yeye mwenyewe anakimaliza. Vifurushi vya simu hivi huwa kabla ya kuisha kuna mlio unalia, unajua okay, inakaribia kuisha. Lakini kicha Mungu hatujui, alituunganisha yeye, atakimaliza yeye, na hiyo ni siri yake. Nikawa mdogo kweli kwa sababu maneno yalikuwa yananiingia hayo. Gamba alikuwa anasimamia haki, Gamba alikuwa na upendo, hata kama humtaki atang'ang'ania utampenda. Huyo ndio kwa Isaac Gamba. Ukikasirika atakuja kuongelesha, wewe ndio peke yako. Huyo ndio alikuwa Isaac Gamba. Na akisimamia ukweli anasimamia ukweli, atamtetea mtu hata kama mjui, hata akibaki peke yake. Huyo alikuwa ni Isaac Gamba. Ndugu zangu, mimi siku ambayo najua Isaac Gamba atafariki ni siku ambayo alikuwa anaendesha gari, na hiyo iliingia siku hiyo kama saa 5 hivi, watu wakamteka pale Selander Bridge, Isaac Maliwa Gamba. Labda hiyo siku ndio Gamba angefariki. Kwangu mimi walimteka wale jamaa wakamchukua wakampeleka ndani ya bahari, wakamtesa kule ndani ya bahari kama saa 8 hivi usiku, wakamwachia. Akanipigia simu mimi, kwa jinsi mke wangu anajua nipo karibu na Isaac Gamba, saa 8 usiku aliniruhusu nikaenda. Na wakati huo nilikuwa na contract ya DW. Wakati huo Andrea alikuwa amempigia simu. And you called him that day when he got accident. And he told me, my brother, look here, this is the deal. And Gamba kuna mtu anasema niangalie nilivyokuwa mbaya usoni. Look at my face. I don't look handsome anymore. These people, they want to make me not go to DW. Nikamwambia, brother, you'll be okay.
Nikampeleka hospitali akapona, nikarudi nyumbani kwangu asubuhi, nikalala naye mpaka asubuhi. Siku hiyo ndio nikaanza kama labda kwa anatangulia kwa Mungu. Lakini ndio maneno yale ya askofu aliposema kifurushi hiki kumbe ni Mungu anatuunganisha naye anakichukua. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana aliyo hai lihimidiwe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.